Duka hili la M-Pesa ndilo mshukiwa wa wizi wa mabavu alilenga. Mshukiwa alimfuata mteja anayedaiwa kutoka benki na shilingi 200,000. Mteja huyo alikuwa amepanga kuweka pesa hizo kwa M-Pesa.
Mwenye pesa ali withdraw pesa kutoka kwa Kenya Commercial Bank akawa anapeleka kwa M-Pesa agent. Wakati anapopeleka kwa agent akafatwa na huyu suspect.
Ghafla mshukiwa aliyekuwa amejihami kwa bastola alifika na kumtishia maisha mhudumu wa M-Pesa na alimuibia shilingi 54,000.
Bahati mzuri mwenye M-Pesa alipiga mayoyo wakati tayari huyu mshukiwa alikuwa ametoa bunduki na akawa amepatiwa pesa yenye agent alikuwa nayo.
Mshukiwa alitoroka na kujaribu kuingia katika benki hii kabla ya kutiwa mbaroni na maafisa waliokuwepo. Maafisa walimwokoa kutoka kwa wananchi waliojawa na hasira. Inadaiwa mshukiwa ni afisa wa polisi anayehudumu katika kitengo cha GSU na anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Ruiru.
Uchunguzi bado inaendelea na tutawapatia taarifa kamili wakati tutapo establish kwamba anafanya kazi wapi.
Pesa alizokuwa ameiba zilipatikana. Franklin Wala, K24, saa 1.